Na hasa wapasta umejua kwamba wamama ndio wajinga kabisa. Na ukitaka kujua, fanya research uangalie makanisa yote. Utakuta unakuta wanaume wawili hapo, wamama ndio wengi. Yeah? So wapasta wamegundua kwamba ukidanganya mama, uza shamba yako ukuje uletee Mungu, mama atauza. Kwa sababu mama ndio sasa mtu wa kudanganywa. Lakini nashukuru nyinyi wanaume muko, sio sisi sio watu wa kudanganya hivi holela holela. Na ninashukuru sana hii kanisa ya Kiislamu. Uislamu hakika kweli hawa ni watu wenye wataingia mbinguni. Kwa sababu wale wanafuata sheria. Hakuna nini huko, hakuna ukora huko. Na ukiangalia makanisa ya saa hii unakuta pastor anakuja kuhubiri, maskari wametangulia mbele, wengine wanamfuata. My friend, mtu wa Mungu analindwanga namna gani? Mtu wa Mungu unaenda, malaika peke yake ndio inakulinda. Sio ati unaenda maskari ndio wanakulinda. Eh? Nilisikia mwingine akiambia, kuna mwingine jirani yetu hapa. Nilisikia akiambia watu kwa kanisa yake, alikuwa na crusade hapa, akawaambia nataka nikienda hapo kwa uwanja, sitaki kutaja jina, hapo hapa. Nikienda pale kwa uwanja nataka munipepe kabisa, munipepe. Nataka munipepe, munipepe juu kabisa. Sasa naenda kuhubiri. My friend. Kwa hivyo kitu yenye tutafanya, wewe hata sio lazima uende kanisani my friend. Ukiwa na bibi na watoto, wanasema Biblia inasema kwamba mahali kuna watu watatu Mungu yuko mahali pale. Ukiwa kwa nyumba yako na bibi na mtoto wa kwanza, wa pili, mko watatu my friend, huo ni umati, hiyo ni watu watatu. Unaweza tengeneza hapo kwa ibada na Mungu asikie maombi yenu. Barikiwe.